Pindi tu wafungwa watatu wa ugaidi waliokuwa wametoroka gereza la Kamiti walipotiwa mbaroni, idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI imeanza upekuzi ili kubaini iwapo njama ya watatu hao kutoroka ilihusisha afisa yoyote wa polisi au mhudumu serikalini. Kikosi cha maafisa wa kukabiliana na ugaidi leo kimewahoji wafungwa hao waliokuwa wametoroka ili kubaini kazi hiyo ilifanyika vipi. Polisi walichukua taarifa muhimu kutoka kwa wafungwa hao kubaini ukweli kuwa watatu hao walitoroka bila usaidizi wowote au askari wanaolinda gereza la Kamiti walihusika.
The mistakes that were committed here on Monday are unforgivable.
Taarifa ya polisi itanakili jinsi magaidi hao walivyochomoka gerezani humo bila ya kutambuliwa. Aidha, ni njia ipi ya usafiri walitumia kutoka Kamiti hadi mpaka wa Kitui na Tana River ambako walipatikana.
Ndio nimekuta wa jamaa kando ya miti. Sasa nikipita na motorbike nikaona hao watu.
Kuna ahadi serikali ilikuwa imeahidi watu ambao watapata magaidi kuna pesa watawapatia. Sisi kama Wakenya wazalendo tulikuwa tunafanya juu chini kwa sababu ya usalama wa taifa, lakini kama serikali inataka kutupatia tuzo yetu tutaichukua kwa mikono miwili.
Isitoshe, hela walizokuwa nazo walizitoa wapi na ni nani aliyekuwa akiwaelekeza kwa njia ya mawasiliano? Cha msingi ni kubaini kilichowafanya watoroke gerezani, hasa ikizingatiwa kuwa walikuwa wanaelekea Somalia ambako ni ngome ya Al-Shabaab.
These people were moving towards Garissa and maybe finally to cross to Somalia.
Uchunguzi wa polisi utawafaa wapelelezi mahakamani siku ya Jumatatu, ambapo magaidi hawa watatu watafikishwa kizimbani. Wakati huo maafisa wa kitengo maalum cha uhalifu yani Serious Crimes Unit wamechukua taarifa za washukiwa 17 wanaozuiliwa na polisi ambao ni maafisa gerezani Kamiti. DCI inaarifu taarifa za askari hao jela zitawasaidia kubaini nani msema ukweli na nani alizembea kazini au kuhusika kuwatorosha wafungwa gerezani. Waliotiwa mbaroni na kuhojiwa leo ni aliyekuwa msimamizi wa gereza la Kamiti kulikokuwa nyumbani kwa wafungwa hao, mdogo wake na maafisa wa kushughulikia usimamizi wa kamera za CCTV, darubini na ulinzi wa jumla Kamiti, bila kusahau waliokuwa kazini siku ya tukio.
We have officers we suspect failed in their duty to do this. We will ensure that the law takes its course and we bring all those who are involved to justice.
Taarifa itawasilishwa mahakamani Jumatatu ambapo uamuzi wa kuendelea kuwazuia 17 hao ili kukamilisha uchunguzi utatolewa. Uchunguzi ulihusishwa kupigwa kalamu kwa aliyekuwa mkuu wa magereza hapa nchini na wadhifa wake kupewa mwanajeshi. Polisi wanaarifu kuwa wafungwa wa ugaidi kutoroka gerezani sio jambo la kawaida. Franklin Wallah, K24 Wikendi.